Pia kuna kitu moja mnafaa muelewe ni kwamba mnapoenda kufanya kazi huko nje, tafadhali mkae mkijua ya kwamba simu ndio kila kitu ya kwanza. Hii mtu asikuambia ati oh, mimi kwa hii nyumba sitakangi mtu afanye na kazi na simu kwa sababu ati akifanya. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel. I'm the Ivano TV na guys, kuna story ingine hapa tumeletewa ya msichana Mluya, na huyo msichana ni familia yao imetutafuta. Inasemekana amepotelea Saudi Arabia for seven, yani amekaa Saudi Arabia 7 years, hajawahi ongea, hajawahi fanya kitu. Watu wao wako stranded, na ndio maana tumeleta hii story kwa nini, kwa social media, at least tuone kama inaweza enda viral, tuone kama anaweza rudi Kenya. Na bila kupoteza wakati, Jackson atatuambia jina ya huyo msichana kwa sababu ni Mluya wao.
Thank you so much, ladies and gentlemen. Thank you, Ivano, for calling me back to your YouTube channel. Thank you so much na nashukuru sana. Naam, ladies and gentlemen, huyu msichana anajiita Lucy Kemboi. Lucy Kemboi ni msichana Mluya ambaye alipelekangwa na hizi agents gushi, hizi agents zenye ambazo zilikuwa fake, zenye haziko registered Kenya, unaona, kwa sababu hata familia yake haijui, na kama pia hiyo ofisi ilikuwa registered, no one knows, kwa sababu huyu msichana ni one of those women wenye wanga wakikosana na mabwana wanatorokeanga Saudi Arabia waende watafute pesa bila kuambia wazazi wao wanaenda Saudi Arabia, ndio wakiomoka waone tu wametokelezea na mapesa mingi, unaona, alafu baadaye wanapoenda huko kinaumania huko. So ladies and gentlemen, huyu msichana alipoenda Saudi Arabia alifika huko akapokelewa na ofisi ambayo ilimchukua. Hiyo ofisi inajiita sijui Fareji sijui something like that, na tutaweka hapa namba za simu guys, mtaweza kuziona, na hiyo ofisi pia mtaweza kujua ni gani. Hii ofisi iliweza kupokea huyu msichana na ikamtafutia kazi, na hiyo nyumba huyu msichana alienda, huyo msichana alianza kuteswa guys. Huyo msichana amekaa Saudi Arabia 7 good years bila kwenda Kenya na atumangi pesa. Unaona, ako na watoto Kenya, watoto wanateseka, watoto wamekuwa watu wakubwa wengine, lakini hawajui mama yao alienda wapi. The only pictures ambazo zinajulikana zenye aliwacha nyumbani ni hizi picha ambazo mnaona kwa screen. Hizi ndio picha ambazo tuko nazo na hizo ndio picha ambazo ziko available. Kumbukeni huyu msichana tangu aende Saudi Arabia alipwangwi. So na kama alipwangwi, hatujui kama aliwekewangwa madawa akakuwa mwenda wazimu ama akachizi, ndio kwa maana itishangi pesa na ndio kwa maana pia atakangi kununua simu guys. Na hii karne yenye tuko saa hii, karne ya TikTok, mnaona mpaka TikTok watu siku hizi wako TikTok wanafanya vituko, wanawake wanafanya vituko. Hata in fact serikali ilikuwa inataka kufunga TikTok kwa sababu ya wasichana wenye wako Gulf kukuwa na freedom sana mpaka wanaanza kuharibu TikTok, unaona. So tunashangaa huyu msichana ilikuwa kuwaje alienda Saudi Arabia na hananga simu na communicate na watu wao. So please guys, wadozi wake wakijaribu kuongeleshwa wanaendaenda tu namna hiyo. Ndio kwa maana tumekuja hapa tuweke hizi namba hapa tuone kama labda kuna officials wa government both sides, Saudi Arabia na pia Kenya, wanaweza ingilia kati waweze kucommunicate ama kupigia huyu mwajiriwa wake simu ili aweze kurelease mtoto wenyewe. Kwa sababu ya nini? Huyu msichana ni mwanamke alienda akiwa na mwili na sasa hivi hata tujui kama ako na mwili ama hana. These are the only pictures zenye familia yake iko nayo. So hawajui kama msichana wao alikuwa mweusi, hawajui kama alikuwa mweupe, hawajui kama alinona, hawajui kama alikonda. Ndio maana tuko hapa guys, tuweze kuongea na nyinyi wa Kenya na wasichana wote mko Gulf kwa jumla. So please, Ivano, sijui una lapi la kusema.
Inauma sana kwa sababu hiyo sio kesi ya pili ama ya 10 ama ya 20. Tumekuwa na hizo kesi sana, na haswa zenye tumekuwa nazo ni za mtu kufungiwa, maybe Muganda ama Mfilipino anaenda huko accidentally, wale wa house to house, anaenda anamuona vile amedhoofika, vile anakaa, hana simu, eh? Na guys, mimi niliwaambia ukienda kwa Mwarabu please, alafu usikie Mwarabu akikwambia kwa nyumba yangu hakuna kutumia simu, my friend, rudi kwa ofisi. Hata afadhali kama itawezekana ulipiwe ticket urudi Kenya, kwa sababu hiyo itakuwa ni red flag, eh? Mwarabu atakwambia aje kwa nyumba yake hakuna kutumia simu.
Si hata afadhali akwambie mimi sitakupea wifi, eh? Kuliko akwambie usitumie simu kwa nyumba yangu. Itakuwaje uko na watoto, umeacha familia, family members wako nyumbani, eh? Sasa watu watakuwa wanafikiria aje for sure. Pia wewe mwenyewe yani wakati ambao uko Saudi Arabia ama Gulf, umekaa tu chini hivi, hauna watoto wako hapo, hauna rafiki yako hapo, hauna hata brother yako, hauna hata mamako mwenye mnaongea hapo, eh? Alafu unaniambia kwa nyumba yangu hakuna kutumia simu, hmm? Si mimi nitakufa tu na stress. Juu saa zingine Mwarabu atakuja aniteteshe, maybe watoto watakuja wamwage manguo kila mahali, wamwage mwage machakula kila mahali, nikuwe na stress, nimechoka akili, nitataka kurelieve stress zangu pale TikTok, ama maybe nipigie mtu kwa imo tuongee, ama maybe nipigie niingie kwa grupu za WhatsApp ni chat chat na watu stress ziishe. Lakini ukiambiwa my friend, hiyo ni red flag ya kwanza kitu, hata kama ni aje my friend. Mwarabu akikwambia hakuna kutumia simu kwa nyumba yake, look for another alternative. Alafu guys, kitu ingine yenye nataka kuwaambia, wacheni kuogopa Waarabu. The more Mwarabu ata notice unamuogopa, my friend, atakufinya. She or he will take advantage of you. Trust me. Kwa sababu alafu kitu ingine, Mwarabu wako akijua wewe haufuatiliwi maybe na your families ama maybe your agent, bado atakufinya. So ni vizuri hata kuchangamkanga tu, unapeana namba ya boss, saa zingine anapigiwa tu na namba ya Kenya hata kama hakuna shida. At least mimi by the way, auntie yangu alikuwa anapiga simu, anapigia Mwarabu wangu, eh? Anamchangamsha, eh? Unaona Mwarabu wangu akikuja akiniuliza, "Catherine, umeambia watu aje?" Mi nawaambia hakuna. Ananiambia nimepigiwa simu. Namwambia hebu naenda nadanganya Mwarabu, simu zangu zote zilikuwa off, nilikuwa nimezima, na huyu ni mamangu, ndio maana alikuwa ananitafuta. Yaani saa zingine ni vizuri tu unatuma mtu Kenya anapigia hao Waarabu wako, unaona? So wacheni kuogopa Waarabu.
Yes.
The more unaogopa Mwarabu, the more Mwarabu anaendelea na kukufinya. Trust me, sio mchezo. So mimi ile kitu yenye naweza sema haki, ninaombea tu Lucy mahali hako hakuwe ako mzima. Ile kitu tunatakanga sisi ni uzima tu. Kama ule Mkamba mwingine Jackson, simkumbuki vizuri, mwenye tulisaidianga, mwenye alikuwa amekaa kwa hiyo nyumba miaka 10. Si unaona yeye alifika Kenya salama, na ni kama sio Muganda kumtredisha kwa nini kwa social media platform.
Yeah.
Si mnaona angekufia tu kwa hiyo nyumba. Si mliona vile alitoka kwa hiyo nyumba kama amedhoofika.
Mm.
So guys, kama unatoka Kenya, beba simu mbili, hata kama ni kabambe. Kabambe ficha mahali penye Mwarabu hatajua kama uko na simu ingine. At least kanaweza kukusaidia saa zingine. Na kama unatoka Kenya, tafadhali toka Kenya na Mungu wako. Usiache Mungu wako Kenya na atakupigania. Yeah.
Thank you so much. Alafu guys, pia kuna kitu moja mnafaa muelewe ni kwamba mnapoenda kufanya kazi huko nje, tafadhali mkae mkijua ya kwamba simu ndio kila kitu ya kwanza. Hii mtu asikwambia ati oh, mimi kwa hii nyumba sitakangi mtu afanye na kazi na simu kwa sababu ati akifanya na kazi na simu hatafanya kazi. Wacha niwaambie hiyo ni uongo. Huyu msichana mwenye sahi ana trend, huyu msichana mwenye ametrend na matwins huyu kwa airport, ladies and gentlemen, ako na TikTok account anapostingi mpaka watu au watoto kwa mtandao, na ako na followers sahi zaidi ya 300,000 kwa TikTok. Huyu msichana anaitwa Rose. Alikuwa na simu, amepost video nyingi sana pale na alikuwa anafanya kazi na amependwa tu akiwa anapost vitu kwa mtandao. Kwa hivyo mtu kukuambia kwamba hataki kuwe na simu, huyo ni mtu na ambaye ni mnyanyasaji, huyo mtu ni mnyama, huyo ni mtu ambaye anaabudu shetani. Unaona? So wewe kama msichana, vile Ivano amesema, usikubali kuanza kufanya kazi na umekaziwa simu. Ambie tu huyo mtu, kwetu kisheria na mila lazima mtu nikuwe na simu kwa mkono, naweza pigiwa simu anytime, naweza respond kwa watu wangu anytime, lakini Kufanya kazi kwa nyumba ambayo sikubaliwi simu, hiyo ni red flag. Nipelekeni kwa ofisi wanitafutie nyumba ambayo inaweza kunikubalia nifanye kazi na simu. Lakini upuzi ya kuniambia ati mimi ati nifanye kazi bila simu, that is bullshit, na hiyo ni mambo ambayo siwezi nikakubali. Kataa na ukatae, simama, wacha kusema. Sasa unaona huyu msichana kwa sababu ya kukubali kufanyishwa kazi bila simu imemchukua miaka ngapi? Miaka 7 bila kwenda Kenya. Imagine. Unatoroka mkojo, unakanyaga nini? Unakanyaga shonde. Huyu msichana alitorokea shida na hakujua kwamba kule anaenda shida zinaenda kumwandama. Unaona, miaka 7 amefanya kazi miaka 7 kama ule nani mwenye alifanyia, kama vile nani alifanyia wanawake kazi miaka 7 na tena 7. You remember that guy mwenye alifanya kazi kwa Bible 7 good years, ndio akapewa the wrong one tena akafanya 7 good years. Guys, nyinyi wenye ambao hamjaifanyia mwanamke kazi for 7 good years hamwezi mkaelewa. Tuulizeni sisi tuulizeni sisi ndio tunajua uchungu ya kufanyia mtu kazi miaka 7 bila kulipwa ama bila kuenda nyumbani. Ni uchungu, inauma, na pia ni kwa wazazi pia ni uchungu. You imagine uliacha mtoto akiwa na miaka 5, miaka 7 saa hii since now mtoto anatoshana aje? Just imagine. Kwa sababu ya ujinga. Alafu wakati tunaongea mnaanza kuongea mbaya. Kuna mumama mwenye Ivano ameongelelea, huyu mama pia yeye alikuwa amekaa Saudi Arabia miaka mingi sana, alipwangu anateswa, amekondea kwa nyumba. Tuli demonstrate hii TikTok, tuka demonstrate YouTube kila mahali mpaka hiyo story ikaweza kufikia embassy. Embassy ilifuatilia huyu msichana, wakapigia polisi wakaenda kwa hiyo nyumba, wakatoa msichana akapelekwa hospitali akatibiwa. Huyo msichana akalipiwa tiketi akarudi Kenya na pesa zake zote. Pesa zake zote alitumiwa Kenya zote na embassy zote za hiyo miaka yote. Huyu msichana saa hii, mwanamke saa hii amenunua shamba mahali, saa hii amejenga, sasa hivi ana enjoy pesa za hiyo miaka yote alitumiwa, my friend. Unajua alitumiwa pesa wakati rate iko mzuri. Unajua saa hii Ruto ametumiwa pesa wakati Ruto ako kwa madaraka, wakati rate saa hii ni mzuri. Rate saa hii ni mzuri ukiwa na pesa mingi na hauna mahitaji, lakini rate ni mbaya saa hii ukiwa na watoto, familia, unalipa school fees na uko na mahitaji mengi. Hii rate inaumiza watu kama hawa, lakini watu wenye wako single hawana mahitaji, hawana nini, hii rate kama unaweza iwacha ikae kwa bank, uko mbele. So please guys, watu wenye mko hapa, tafadhali sikizeni na mnisikize vizuri. Kama unajua vizuri sana huwezi kubali kuambia mdozi wako ya kwamba mimi lazima nifanye kazi, kaa Kenya. Hakuna haja uende ukufie huko nje sababu ya ujinga yako. Yes.
Alafu guys, kitu ingine hata ndio maana unasikianga sasa imefika last option ni kukemboi. Afadhali kukemboi, eh? Juu unaona huyo msichana, watu wao wamelia, watu wamekaa na stress. Ile kitu wanataka tu ni Lucy apige simu aseme ako hai ama alikufa. Yani wanataka tu, they want just to get a clear information, where is our daughter? Alafu unasikia wanaonanga hizi vitu zenye zinaendeleanga Saudi Arabia, eh? Huwa wana watch tu. So unajua nyinyi hamjui vitu zingine zenye sisi tunajua. Kama hamjui Saudi Arabia kuna wenye wanafanya umalaya wa Kenya, kuna wenye wanazalishwa huko, kuna watu wengi wa Kenya wako na watoto, eh? Kuna wengine wako na ukimwi huko, kuna wengine wanauliwa na wanarushwa kwa desert. Unajua ni vizuri tunawaambia tu hizi vitu, mtuchukie ama mtupende. As we speak sahi kuna mili kadhaa pale Shemeshi Mortuary, haijulikani ni akina nani. Wanasema ni either Uganda ama from Kenya. Mili zimejaa hapo. Na unajua mili zimejaa hapo, nasikia zimetolewa mpaka macho juu ya kukaa hapo sana, eh? Huyu ni Jackson, tunaleteangwa picha na yeye. Tunasema how can they be identified? Watu wenye hawana macho. They can be Somalians, Sudanese, Eritrea, Zambia, Mozambique, eh? Maybe. Unasikia watu wanalia, watu wao wamepotelea Saudi Arabia, sio Lucy peke yake. Na tafadhali kama uko hapa na utawatch hii video na unajua upigangi simu nyumbani, wewe hata kama hutaki kuwatumia pesa, piga simu useme wewe ulishikwa, uko deportation center, uliolewa Saudi Arabia, uliolewa na Mfilipino na una pesa. Sema tu hivyo, at least wajue uko hai. Hiyo ndio ile kitu yenye inatakikana. Hai.
Ni uchungu sana, inauma sana, inauma sana hata kwa mzazi ni uchungu. Inauma, inauma kabisa guys. So mimi I hope mmeweza kutusikiza. So guys, please sambaza hii ujumbe please, ulizia mtu huenda ikawa najua. Waluhya wote wenye mko hapa, tafadhali please jaribuni kusambaza hii story. Huyu msichana anatafutwa na wazazi na tunatafuta vile ambavyo tutafanya. Mdozi wake amemkatalia kwa sababu ni slave. Huyu alishanunua slave, manake unajua Waarabu wakishaangukianga mwanamke, unajua kuna tu Waarabu wabaya, akishaangukianga mwanamke mwenye hana watu wao, anajua hakuna ofisi yenye inafuatilia. Alafu kuna ofisi zingine pia zinawatishanga pesa, zinawaambia ile ofisi ilileteanga huyu msichana ilifungangwa, ilikuwa inafanya kazi illegal, so nyinyi ongezeni tu kitu, huyu hata ni wenyu, ni slave wenyu huyu, sasa ni kama mmemnunua. Unaona, nyinyi mko Kenya mnadhani ya kwamba msichana anafanya kazi kwa vizuri, kumbe msichana hata aliuzwa for life. Nyinyi mnadhani hapa serikali isipoingilia, na ndio kwa maana unaona kuna Gulf Online Media. Bila hii Gulf Online Media, wacha niwaambie nyinyi, sijui maisha yenu ingekuwaje. Let me tell you, bila hii Gulf Online Media wanawake wanafanya vituko sana kwa hii TikTok, wanafanya vituko sana hapa. So please guys, tafadhali tusaidieni kusambaza hii ujumbe. Please don't forget to leave a comment kama unajua msichana, please utuambie huyu msichana unamjua kivipi, ni wa wapi, anatoka Uluyani pande gani. Please don't forget to like the video, subscribe to the Ivano, subscribe to me also please. Na mjue tunawapenda sana. Yes.
So guys, bye bye for now. We love you so much and thank you so much for your support.